Kiwango chako cha kumjua Mungu ndo kitaamua kiwango cha imani utakachokuwa nacho juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niwaambie kitu watu wa Mungu. Unajua hiki ninachokufundisha ni kwa faida yako. Naomba ukiweke, na mafundisho yatakuwa tunafundisha yafanyie kazi, itakusaidia. Nisikize nikwambie. Nisikize nikwambie kitu. Kwenye hili namba 5 la kwamba kiwango chako cha kumjua Mungu ndio kitaamua kiwango cha imani utakayompa Mungu, si ndio? Huwezi kumwamini Mungu juu ya kiwango cha kumjua. Yaani imani yako haiwezi kuwa juu ya unavyomjua Mungu. Hivi ndio vimeleta mtafaruku sana makanisani. Yaani hichi kiwango cha kumjua Mungu kinatofautisha utendaji wa kazi pia wa kiungu katika huduma fulani fulani. Ndio vinavyoleta mkanganyiko makanisani. The more unapoanza kusema mimi namjua Mungu, ndo hapo hapo umeanza kutokumjua. Yaani ukianza kusema namfahamu Mungu, mimi namuelewa Mungu sio wa hivi, ndo hapo umeshatoka kwenye nafasi ya kumuelewa Mungu na kumjua. Umeshajitoa mwenyewe. Ngoja nikwambie kitu. Hichi kiwango cha kumjua Mungu kwenye eneo la imani kimeleta shida sana mpaka leo. Ndo maana tuna watumishi wengi ambao wanalipinga neno pasipo kujua kama wanalipinga neno, kwa sababu kiwango chao cha kumwamini Mungu kimekuwa ni kidogo. Yaani kiwango chao cha kumjua Mungu kimekuwa kidogo. Imani zao zimetindika, imani zao zimeshuka, imani zao zimeshuka. Na Mungu utamjua kwa vipengele nitakuelekeza kule mbele, lakini kiwango hichi cha kumjua Mungu ndo kina activate kiwango cha imani utakayomwamini Mungu. Ukiona mtumishi anampa Mungu mipaka kwenye eneo la imani, huyo mtumishi hajapata kiwango cha kumjua Mungu cha juu. Ukiona mtumishi wa Mungu yeyote, ukiona mtu yeyote anampa Mungu mipaka kwenye eneo la utendaji wake kazi, utendaji wa kiungu, jua kiwango cha imani kiwango cha kumjua Mungu akiendai na cha kwako. Wewe unakuwa kama unamshangaa. Usimshangae, muombee neema ya Mungu tu, ampe neema ya kumjua zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio kinaleta mkanganyiko kwa watu wengi. Kuna mtumishi anaweza, kuna watu wengi wametukana watumishi ambao ni wa Mungu kabisa, kisa eti walimuona anaombea maji anapokea nguvu za Mungu, alafu mtu anapona, wakajua ni wa shetani. Yaani kuna watu wengi kwa sababu hichi kiwango cha kumwelewa Mungu wamejifungia kwenye kibasket, wamempa Mungu mipaka. Kiwango cha kumwelewa Mungu amempa mipaka, alafu wanaamini kwamba wameishia hapo. Yaani Mungu ameishia hapo kwa mtazamo wao, ameishia hapo kwa utendaji wa kazi. Kuna watumishi wengi wamejifarakanisha na Mungu kwa kutukana watumishi wa Mungu. Wanaenda mbali kabisa, wanasema kwamba kutumia kitu chochote cha kiroho ukakitamkia kwa jina la Yesu Kristo ikapokea nguvu, sio mtumishi wa Mungu, hayo mambo ni ya kishetani. Tafasiri yake hata na Paulo kama angelikuwa anaishi kizazi hiki, wangelimuita wa nani? Wa shetani, kwa sababu aliwahi leso zilizotoka mikononi mwake ziliponya watu. Tafasiri yake hata na Yesu angekuwepo Yesu mwenyewe leo, hawa watu leo kwa sababu ya level ya kumjua Mungu walionayo kwenye mindset yao imeshusha imani zao kwa utendaji wa kiungu. Sasa Yesu angekuwepo kwa yule mtu aliyemtemea mate akampaka tope, kwa sababu alitakiwa wangesema Yesu sio wa Mungu, kwa sababu alitakiwa amwekee mikono kwenye macho. Kwa sababu Yesu uwezo wa kumwekea mikono kwenye macho yule mtu akapona alikuwa nao. Si yeye alikuwa ni Mungu jamani?
Amen.
Manake alichokifanya anasema jifunzeni kwangu, alifaa tujifunze. Si tu kwamba wao wanaenda mbali watumishi kwa sababu ya kutindikiwa kiwango cha imani, wanaenda mbali wanasema muujiza huo ulitendeka mara moja. Kila Yesu alichokuwa anakifanya hata kama ni mara moja, alikuwa ni mwalimu ametuwekea mfano wa swali moja, lakini darasani tutafanya, wanafunzi tutafanya maswali 50. Simaanishi kwamba watu wanaweza wasinielewe vizuri hapa. Simaanishi kwamba tutachukua matope tupake vipofu wote kila utakaye mkutana. Hapana. Kuna mwingine ni Bartimayo atakuja utamwambia pata kuona, auweki matope. Kuna mwingine ni yule kijana utamwambia Yesu akatumia kupaka tope. Kwa hiyo kuna wengine unaweza ukuta kuna watu wana vipawa vikubwa vya miujiza na ni watumishi, ila vimefungwa kwenye kibasketi cha levo za kumjua Mungu. Na wengine wanakuta kanisa, yani zile nyumba za ibada zimekuwa kama za dini. Sasa wale watumishi waliokuwa wanawalea kiroho wamewapumbaza ufahamu. Unakuta Mungu alimuumba na karama kubwa ya miujiza ndani yake, lakini ile karama haifanyi kazi kwa sababu alishapumbazwa kulingana na kiwango alichomwelewa Mungu. Kimemwekea mipaka Mungu kwenye utendaji wake, kimemwekea mpaka Mungu kwenye eneo la imani huyo mtu. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu wengi wametukana watumishi wa Mungu bila kujua. Nilimuona kabisa mtumishi mmoja, yeye huwa atumiage haya mambo ya maji na mafuta kama mimi tu, sio sana anapopata ufunuo. Sasa ni mtumishi mkubwa sasa watu wanamfuatilia sana, ni mtumishi mkubwa. Siku moja wakaja watu wengi pale mbele, wengi sana pale mbele, wanataka wawekee mkono wote. Sasa akasema muda umeenda, hawa watu wote sitaweza kuwawekea mkono. Akaomba, akachukua maji pale, akayatamkia, akaachilia nguvu za Mungu kwamba yeyote atakayeguswa na hili tone ni ishara ya kwamba Bwana amemgusa kwenye hilo jambo lake. Akasema asante Bwana Yesu. Alafu akaanza kumwaga hivi maji kama Mwamposa anavyomwagaga maji, si ndio? Kama staili ya Mwamposa ile ile. Sasa kwa sababu watu walishakaririshwa, wale watumishi wapiga paranja wanatumia maji na huyu wa kweli, wakasema kumbe nao wameshama njia za Mungu. Nikashangaa, jamani, huyu toka ameanza huduma kitendo hicho amekifanya leo labda ni mara ya pili. Umeshamuona wa shetani. Nikasema na Yesu angekuwa leo yuko hapa wangemuita shetani. Comment chini wakawa na comment. Mtumishi, tulikuwa tunakuamini, umegeukaje? Nikashtuka. Hao watu hata hawajui. Si kama unanielewa. Na kuna mtu mwingine ana uwezo ukaenda kumwekea mikono, Mungu hataki uweke mikono, yeye anataka ufanye kitu kingine tu tofauti. Ila ndani ya mtumishi kwa sababu amelelewa chini ya msingi wa kumwekea, kumdumaza kwenye eneo la kumjua Mungu. Hata akipata ufunuo unaotoka ndani, asikia sauti namwambia, anadhania shetani anamhubiria. Shida sio uponyaji wa kimungu, shida sio ishara za kimungu, shida ni kiwango cha watumishi kumjua Mungu ndo kina activate nguvu ya imani kwa yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa.
Amen.
Naongea haya maneno na uhakika kwa sababu miongoni katika wito wangu na Mungu aliyeniita, miongoni mwa eneo, miongoni mwa maelekezo ambayo Mungu alinipa, sema yeye, miongoni mwa maelekezo ambayo Mungu alinipa ni kuwafanya ni kuwafanya watu, yani kumfunua Mungu mbele za watu wake. Yani miongoni mwa maelekezo Bwana akaniambia, utanifunua mimi kwa watu wangu. Yani nimfunue Mungu kwa watu wake. Tafasiri yake nini? Yani ule utendaji wake, mambo yake ya kweli yafunuliwe kwa watu wake ambao wamepumbazwa. Yani kwamba utanifunua mimi, utanifunua mimi na utawaambia watu mimi sina mipaka. Yani nitakutumia mwanangu kunifunua mimi kwa watu wangu. Si kama unaelewa. Sasa kiwango cha kumjua Mungu ndio kiwango cha imani. Imeleta mkanganyiko sana. Leo hii kifanya hivi kitambaa hivi, nikampa kama nikasema pokea kitambaa kwenye tumbo litapona, utashangaa amesha comment wa shetani huyu. Yaani wamemfanya shetani aonekane ana nguvu kuzidi Mungu. Maana mtumishi wa shetani akishika kitambaa roho ya kishetani inajaa. Kumbe wa Mungu ukishika kitambaa roho wa Mungu ajai. Wakati shetani ni roho, Mungu ni roho. Sasa Mungu na shetani nani mwenye nguvu? Mungu na shetani nani mwenye nguvu?
Mungu.
Hivi vitu yani watu wanashangilia, wana celebrate upande wa mwingine wa giza baada ya kushangilia upande wa Mungu wao, nguvu alizonazo. Leo hii wakimwona mtumishi anaombea watu, mfano amesimama hapa. Hii bado nasema kwamba kiwango cha kumjua Mungu, nimekaa sana hapo kwa sababu imeleta matatizo sana kwa watu. Kiwango chako cha kumjua Mungu ndo kinaamua kiwango cha imani utakayompa, utakayokuwa nayo mbele za Mungu. Watu wengine wanaweza wakaja kama ulivyokaa tu, wakaona mtumishi kama ulivyokaa tu hivi hapa, si ndio? Mtumishi akaja akasema hivi, kwa naamuru nguvu za Mungu, pokea hiyo neema. Watu wakaanza kupokea nini na nini. Unashangaa comment kule chini, wa shetani huyu.
Kumbe wa shetani anaweza akaamrisha roho yake ya kishetani ikaingia kwa watu. Kwa hiyo wa Mungu hawezi kuamrisha roho wa Mungu akafurika watu. Yaani kwa shetani kinawezekana, kwa Mungu wako hakiwezekani. Hakuna kipya shetani anachokifanya. Shetani anachokifanya ni kopi kutoka kwa Mungu. Original iko kwa Mungu. Yaani kwa shetani ni kopi, original iko kwa Mungu. Si kama mnaelewa hichi kitu.
Amen.
Halo? Ndo hapa sasa namfunua Mungu, namfunua Mungu kwa watu wake kama nyinyi hapa. Sasa namfunua Mungu sasa. Wewe fikiria uliwahi kuwatukana wangapi ambao uliona mtu ameombea kamaji ukamuita shetani? Wa shetani hajifichi. Kwanza cha kwanza, kile cha kwanza ukiona anapiga hela. Yaani anauza hata kama anakuuzia 100. Mungu ameshamfuta huyo. Hata kama anakuuzia 50 ya Kitanzania. Cha kwanza. Halafu cha pili, ukiona yeye kila ibada, kila ibada, kila ibada yeye anafundisha mafuta maji, mafuta maji, mafuta maji, unashtuka. Cha tatu, ukiona aongozi watu sala ya toba, waambii mambo za mbinguni, jehanamu. Sasa wao watu unaotaka wabarikiwe, baadaye unataka waende wapi? Mbona uwaambii? Umeelewa? Kuna vigezo utaviona mtumishi wa aliyechanganywa unamgundua chap chap, hata utumii nguvu nyingi. Lakini si kwamba kwa sababu katumia wa shetani katumia mchanga, na mimi nimekuomba mchango wa nyumbani kwako ili tuombee kukomboa nyumba, ukajua na huyu ni wa shetani. Ufahamu mdogo wa kumjua nani? Ufahamu mdogo wa kumjua nani?
Mungu.
Mungu hapangiwi chochote. Mungu anaweza kutumia kwa ajili ya kazi yake. Labda tu ishu ya kuingia mbinguni inahitaji utakatifu, lakini kwa ishu zingine hizi anaweza kutumia chochote kwa ufunuo wa papo kwa papo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kama unanielewa vizuri mtu wa Mungu. Umenipata mzuri kabisa.
Amen.
Kabisa kabisa.